Ujumbe wetu ni kwamba usiondokee hali. Bwana asifiwe. Usiondokee hali. Nataka kukuambia tumekuwa kwenye hali nyingi. Tumekuwa katika, wewe katika maisha yako umekuwa katika hali ambaye hakuna mtu anayejua, hakuna mtu anayefahamu. Umekuwa katika hali ya magonjwa, umekuwa katika hali ya kukosa, umekuwa katika hali ya kupungukiwa, wakati wa kuwa nazo na wakati wa kukosa, wakati wa kuondokewa na rafiki na wakati wa kukua na yeye, wakati wa kuondokewa na mpendwa na wakati wa kukua na yeye. Amen. Wakati wa kukua na watoto na mara zingine wanaondoka. Bwana asifiwe. Katika hali hizi zote tusiondokee. Wakati umekaa hauna school fees, hii hali isikuondoe mbele za Bwana. Wakati umekaa mpendwa amekuondokea, mume au mtoto, hali hii isikuondoe kwa Bwana, kwa sababu Bwana ni mwaminifu na Bwana ni mwema na Bwana anaweza. Utakapotumngoja, mtumainia, muamini na kumwambia hofu yako Bwana naitamani. Amen. Hali yoyote usiondoke, kwa sababu hali hii unapokosa school fees, si kwamba ni sisi zote. Hali hii iko kwako, iko ndani yako. Wataka nani achukue hii hali kama sio wewe? Na sasa waondoka, wasema Mungu hasikii. Mungu amesikia. Ni wakati tu asubuhi itafika. Na asubuhi inapofika, school fees inapatikana. Mimi ni mshuhuda nikiona Mungu amenitendea mambo mengi. Na mimi nikwambie, huyu Mungu ni rafiki yangu. Hata kama haujui, ni rafiki sana. Juu mambo mengi amenitendea. Nimejikuta kwa hali ambazo wewe hauwezi, lakini hali hii Bwana amenitoa na amekuwa mwema. Nataka tusome na wewe kwenye kitabu cha 2 Samuel 8:14. Nisomewe. 2 Samuel 8, 8, 2 Samuel 21, 21, 2 Samuel 21, 21, 8, 8 mpaka 14. Nani amepata? Ama nitasoma. Lakini mfalme akamchukua Armoni na Mefibosheth, wana wawili wa Rispa binti Aiya, ambao alikuwa amemzalia Sauli, pamoja na wana watano wa Merab binti Sauli. Alikuwa amemzalia Adrieli mwana wa Barzilai Mmehorathi. Akawakabidhi kwa Wagibeoni ambao waliwaua na kuwaweka wazi juu ya kilima. Mbele ya Bwana wote saba walianguka kwa pamoja. Waliwaua katika siku ya kwanza za mavuno, mara tu uvunaji wa shairi ulipokuwa unaanza. Rispa binti Aiya akachukua nguo ya gunia, akajitandikia juu ya mwamba kuanzia mwanzo wa mavuno mpaka mvua ziliponyesha juu ya mili yao waliouawa. Rispa hakuruhusu ndege wa angani kuwaguza wakati wa mchana, wala mchana wala wanyama mwitu wakati wa usiku. Daudi alipoambiwa kile Rispa binti Aiya suria wa Sauli alikuwa amekifanya, alikwenda akachukua mifupa ya Sauli na mwanawe Yonathani kutoka kwa watu wa Yabesh Gileadi. Walikuwa wameichukua kutoka uwanja wa watu wote huko Bethshani, mahali ambapo Wafilisti walikuwa wamewatundika baada ya kumuua Sauli huko Gilboa. Daudi 13. Daudi akaileta mifupa ya Sauli na wanawe Yonathani kutoka huko, pia mifupa ya wale waliokuwa wamewaua na kutupwa ilikusanywa. Wakazika mifupa ya Sauli na mwanawe Yonathani babaye Sauli huko Sela katika nchi ya Benjamini. Nao wakafanya kila kitu mfalme alichoagiza. Baada ya hayo Mungu akajibu maombi. Amen. Bwana asifiwe. Mungu akajibu maombi. Maandiko yasema huyu dada ambaye ni Rispa, nataka kukutia nguvu wewe dada, kwamba yeye hakuondokea hali. Wakati Ilikuwa Wagibeoni walipisiwe, ni wakati wa mfalme Daudi, naye Wagibeoni walikuwa wanataka malipishi, naye Daudi akafanya kama vile walivyotaka. Na wakati hali hii ilifanyika, walitaka watoto wanaoitanishwa na Sauli kuuawa. Maandiko inasema kwamba watoto wawili wa Rispa wakatwaliwa wakauawa. Watoto watano wa binti Sauli ambaye ni Merab wakauawa. Amen. Na wakati Rispa alisikia kwamba watoto wake wameuawa, watoto watano wa binti ya mumewe wameuawa, wamekuwa saba. Bwana asifiwe. Maandiko inasema kwamba kwenye verse 10, Rispa binti Aiya akachukua nguo ya gunia akajitandikia juu ya mwamba kuanzia mwanzo wa mavuno, kuanzia mavuno mpaka mvua ziliponyesha juu ya mili ya hao waliouawa. Rispa hakuruhusu ndege wa angani kuwaguza wakati mchana, wala wanyama wa mwitu wakati wa usiku. Amen. Rispa hakuacha. Wakati Rispa alisikia kwamba binti zangu wamekufa, binti wana wa dada ya mume wangu wamekufa, hawa ni saba, wafu saba. Rispa hakuondoka. Maandiko yasema alichukua gunia akalitandika kwenye mwamba, akakaa juu ya mawe. Kusoma hapo inasema kwamba hawa watu waliwekwa kwenye vilima, kwenye mlima. Na nikwambie kwamba wakati Rispa alikaa, alichukua mawe kwenye mwamba, alikalia kwenye mwamba. Na alipokuwa amekaa, nikwambie kwamba usiondokee hali, kwa sababu hali hii sisi tutakuacha. Mume wako ataondoka, marafiki wataondoka, jamii itaondoka, lakini wewe usiondoke kwenye hali, kwa sababu ni yako, in Jesus name. Nataka kukuambia hivi, Rispa alipoona kwamba mili imewekwa, hakuna jambo ngumu kama kuondokewa na mpendwa. Hali hii si rahisi, hali hii si vile unafikiria. Lakini sasa si mpendwa mmoja, mbali ni saba. Hali hii ilikuwa ngumu, haikuwa rahisi kwa Rispa. Ilikuwa ngumu zaidi ya wewe ambaye uko kwa loan, unataka kuchotwa, lakini umekimbia, unasikia kuhama, unajificha kwa nyumba. Mpendwa, usijifiche, mtumainie Bwana, mngoje Bwana, muombe Bwana, kwa sababu ana jawabu. Amen. Rispa akakaa kwenye mwamba, kwenye mlima. Namuona Rispa amekaa kwenye mlima, amerokota mawe, ameiweka hapa. Maandiko yasema hakuacha ndege wakati wa mchana wakaiguza ile mili, hakuacha wanyama wakati wa usiku ukauguze hili mwili. Rispa amekaa, wapendwa wameenda, waliye karibu na yeye walimuacha. By the way, hakuwa na mume, alikuwa amekufa. Hakuwa na watoto, wamechukuliwa wote. Sasa ana marafiki, ana majirani, ana wale wanaitanishwa nao, lakini katika vilima wameshuka. Amen, wameshuka. Nikwambie nini mpendwa, hali hiyo unaipitia, kama jinsi mnenaji wa kwanza alituambia, unaweza kutueleza, tuseme tumesikia, tuseme tunaomba pamoja na wewe, tuko pamoja katika haya magonjwa, tuko pamoja katika kukosa school fees, tuko pamoja katika kukosa nguo. Lakini nikuambie kwamba sisi twaondoka, twaweza kosa kuomba, twaweza kosa kukupigia simu kukuuliza umefika wapi, lakini ashukuriwe Bwana wa Rispa aliyekaa. Rispa hakushuka, hakuangalia ni nani amewafuata. Bwana asifiwe. Maandiko yasema wakati wa mvua na ulikuwa wakati wa mavuno, hakuacha hii mili ndege wa kule. Na ilipokuwa usiku, mchana unapokuja, Rispa anaangalia ndege wanakuja, anachukua mawe anarusha. Ndege wengine wanaingia, anarusha mawe. Ndege wanakuja upande, anarusha mawe. Hali hii ni ngumu, hana mtu wa karibu na yeye. Jifunze kuomba mpendwa, jifunze kujituma katika kazi ya Bwana, kwa sababu hiyo tu ndio itakaye kutoa. Mimi Elizabeth kiongozi naweza shindwa. Naye Rispa akakaa.
Mchana ulipofika akaona kweli kweli mimi niko hapa peke yangu, na sasa mchana umefika na sina mtu mwingine wa kunisaidia, kwamba ni haya mawe tu, ni haya mawe tu ambaye ninaye. Bwana asifiwe. Ni haya mawe nimejishikilia, na ni haya mawe ambaye Bwana amekuwa pamoja naye. Na wakati masaa ilikuwa ikikaribia asubuhi, Rispa anaangalia jua linachomoza. Wakati mchana unafika saa 7, unafika saa 8, unafika saa 9, unafika saa 10, jua linaendelea. Bwana anaona mili hii haijaongea, hainioni, haisemi nami, lakini Bwana umeitunza. Hakuna ndege aliyekuwa amewafikia. Naye Rispa anaimba wimbo wa kumwabudu Bwana. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa mambo yote amenijulisha, ni salama rohoni. Haleluya, ni salama. Inapoangalia ni kama kuna amani, nionapo amani kama shwari, lakini si shwari. Hapa kuna watu hawaniangalii, hawasemi, hawanioni. Amen. Hali hii ni ngumu, lakini anamwimbia Bwana, nionapo amani kama shwari au nionapo shida, kwa mambo yote huyu Bwana amenijulisha ni salama. Mpendwa, ni salama kwa hali unaipitia. Ni salama in Jesus name. Ni salama katika jina la Yesu Kristo. Huduma hii ambaye ni ngumu, ndoa hii ambaye haisemeki, watoto wamepita, asubuhi wametumwa mzazi, ni wako na wengine wamebaki. Wacha kujificha, wacha kutuambia wameambiwa wakuje kwa sababu kuna vitu inatakikana. Sema ni school fees. Amen. Kwa nini unaficha hii hali? Hii hali ni wewe uko ndani, ni mimi niko ndani. Tulikuwa kwenye hali hii, na usidanganywe, hakuna ambaye hajajipitia. Ni mimi niko ndani, ni school fees hawana, na mimi naendelea kusema nionapo amani kama shwari, mambo yote ni salama katika yeye anitiaye nguvu. Leo hii sina chakula, leo hii sina nguo, leo hii siwezi huduma hii, lakini mambo yote ni nina amani, ninamfurahia Bwana aliyeniita, aliyeniumba. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua. Amen. Ninamjua. Unamjua. Usijisahaulishe kwamba siku moja haukuwa na chakula, siku moja haukuwa na nguo mbili, lakini leo uko nazo. Na hata hiyo hali ambayo unaona si sawa, ambia Bwana, nionapo amani kama shwari, mambo yote ni salama in Jesus name. Mambo yote ni salama. Rispa hakuondoka, akaambia Bwana, mambo yote ni salama. Mchana unakuisha, usiku unaingia, usiku ambaye umejipata, loan inakudai, hauna cha kupeana, hauna cha kulipa. Usiku ambaye umekupata, mtoto amepita, hana school fees. Usiku ambaye umefika, majirani wanaona ndoa yako jinsi mnavyong'ang'ana katika kupigana na kutukanana, lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu mambo yote ni salama katika huyu Bwana. Rispa hakushuka. Wacha kushuka tunaposhuka na tunapokuacha. Acha nikunywe maji kidogo. Si kwamba ni maneno mengi, ni mate hakuna. Na ndio nasema hatuwezi kuwa wahubiri, ni wa leo tu. Amen. Ingine kesho, kesho kutwa. Pastor una nguvu, ubarikiwe na utukufu kwa Bwana. Sina ya Sunday, ni ya leo. In Jesus name. Rispa hakushuka. Usiku unaingia, saa 1 inaingia, saa 2 inaingia, saa 3 inaingia, saa 4 inaingia. Hakuna wa kumletea sweta, hakuna wa kumletea chakula, Hakuna wa kumletea chai, hakuna wa kusema dada yetu yule. Waliozaliwa pamoja naye wanaweza kushuka wakuache, kama vile alisema huyu kwamba watakuacha. Hakuna atakayesema na dada yetu ako kwenye kilima, kuna baridi na ana njaa, hakuna atakayekuletea. Kwa hivyo hali yako pambana naye, pambana na hali dada, pambana ndugu, hali ni yako in Jesus name. Amen. Na usikatange hali, wacha kuondokea. Unataka tupee nani? Rispa akakaa, saa 4 ikafika, hana mtu, hana wa kumkumbuka. Walio chini wanasema yeye atakuishia huko. Amejifanya, anajifanya anajua huduma, anajifanya anajua kuongoza, anajifanya anajua kusema. Wacha tuone katika uongozi wa mama. Kulikuwako na mama Dan, kukakuwa na mama Kali, kukakuwa na mama Muthoni, na wengine wakakuwako kina Nancy, na sasa mama Njeri amekuwa yeye ndiyo huyo sasa. Wacha tumuone. Amen. Nikwambie kwamba sishuki kwa sababu nina Bwana anayeniambia mambo yote ni salama in Jesus name. Kwa kipindi cha Bwana nitafanya hii kazi. Amekuwa mwema. Saa 4 imefika, Rispa anasema hakuna mtu. Saa 6 inafika, fisi wanaanza kuguruma, simba wanaguruma, ndovu wanaanza kutokea wakiangalia chakula. Huyu Rispa akiwa kwenye mwamba, akiwa na mawe, hana bunduki. Nataka kukuambia hiyo maombi yako kidogo, hiyo maombi yenye unaonanga kidogo, hiyo ndiyo jiwe, na inaweza fanya mambo makubwa, inaweza fanya milipuko. Akasema sina mtu, sina rafiki, watu wa kwetu, wa nyumba yangu wataka kupiga wasi. Saa ile unaona tuko kwa hali ngumu. Saa ile wewe ndugu unaona he, sijapeleka kitu nyumbani. Mwambie dada, sijapata kitu. Tumwamini Bwana. Akinuna anune, lakini wewe umetembea na hapo ndio Bwana amekufikisha. Na hauna Rispa, hana mtu ameenda kumwangalia. Hapa anaambia Bwana, kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako hauko, nili peke yangu. Haleluya, kaa nami, niko peke yangu katika hii loan, katika watoto kukosa school fees, huyu mume kuwa akikunywa pombe, huyu mume haleti kitu, huyu dada hanisikii, huyu dada ni kiburi. Wewe ndugu uko peke yako na huyu mpendwa wako hatukukupatia. By the way, ulimuuliza na hali ikawa hivyo. Wewe dada, huyu ndugu hatukukupatia, ulimtafuta na ukampenda. Mpende, ambia Bwana, kaa nami ni usiku tena. Wakati kumekosa, wewe dada ni wakurudi mbele za Bwana. Huyu ndugu amekuja hana, tuna loan, school fees. Bwana, kaa nami ni usiku tena. Hii ni giza ya school fees, hii ni giza ya chakula, hii ni giza ya mavazi, hii ni giza ya sadaka, hii ni shida, ni giza ya kujenga. Jehova, ninakuamini, kaa nami usiku kucha, ifikapo asubuhi habari njema in Jesus name. Tulikuwa kwenye giza, lakini huyu Bwana, natembea kwa sababu najitia nguvu. Acha nikunywe maji. Amen. Usilale mpendwa, ni huyu Bwana. Kwenye hii giza ni wewe uko ndani. Imefikia riski. Haoni mchana, hakuna mwezi, hakuna stima, hakuna rafiki, hakuna mpendwa. Amejikuta kwenye madeni, amejikuta hana chakula, amejikuta anasengenywa. Wewe tu ati kusemwa, nimesemwa. Sasa uko kanisa tunatoa sadaka, unajaribu kupita kando, apite hapo. Mpendwa, hii giza ni yako. Tulikusema usikie, uingie kwenye giza, ujue kumtumainia Bwana, kumuomba, kumuamini, kukaa na hofu ya Bwana. Kusengenya tutakusengenya. Amen. Haleluya. Hii ni giza yako. Unataka nani asengenywe? Ni mimi. Kwenye huduma hii sijui, sielewi. Mama kiongozi hayuko kwenye roho. Amen. My friend, niko kwenye roho. Ningekuwa siko kwenye roho, Friday ungeniona.
Niko in Holy Spirit. Yes. Usinione hivyo. Niko ndani ya Roho. Either uko ama hauko, niko ndani ya Roho. Na ndiposa nikasema Bwana uliniita, either kuna mtu nyuma ama hakuna. Nimekalia kwenye jiwe, kwenye mwamba, kwamba wamama hawajakuja, Bwana niko. Wamama watakuja, Bwana niko. Wamama hawajatoa sadaka, Bwana niko. Pastor ametangaza vitabu iwekwe hapo, Jumapili wanaiangalia, wanapita, Bwana niko. Mchungaji huko, in Jesus name. Rispa akakaa juu, hakuondoka. Hatushuki. Kiongozi wa maendeleo, usishuke. Vitabu hizi utazisoma. Kuna mwenye hajatoa, na si kwamba hana, na si kwamba ati hajui, anajua. Usishuke. Kaa kumwambia Bwana anatembea kwenye roho. Kaa naamini usiku tena, asubuhi pambazukapo mambo yote ni salama. Nionapo amani kama shwari, mambo yote ni salama. Katika jina la Yesu Kristo, kanisa litaisha na tutaingia na tutaimba wimbo ule wa kwaya. Nitaingia lango lake na sifa mo. O, nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi. Haleluya. Kabla haujafika mbinguni, tengeneza lile lango la jengo lile, kwa sababu tutaliweka balloon, tutaliweka, tutaita wakubwa, praise watatangulia, kiongozi wa maendeleo, tutavalia sare za siku hiyo, tutakufata nyuma na mwenye maono ambaye ni mchungaji na mama mchungaji, nasi tutaenda tukiimba. Kabla haujafika mbinguni, jifunze kutengeneza hili lango. Jenga uingie hili lango, kwa sababu haukufi kabla hujaingia. Na hapo tutaimba tukiengojea kula ng'ombe. Nitaingia lango lake na sifa. Haleluya. Amen. Ngweku. Sasa tumekufuata nyuma. Pastor, tumekufuata. Pastor, usiwe na shida. Amen. Usiwe na shida. Baba Wangare, hata kama leo hatuna pesa za kufanya kazi wiki hii, muamini Bwana ambaye umemtumainia, kwa sababu tutawafuata nyuma tukisema wenye maono, wenye waliojenga. Priscilla, usichoke binti yangu, bado Mungu yuko pamoja na wewe hata wakati hatutoi. Muamini Bwana, kwa sababu tutasema tuna engineer, tunamubeba maono, tuna chairman, sisi wafuasi tunaingia kwenye lango na wakubwa kina toto na mapasta kina bishop, tunaingia kwenye lango. Sasa unataka kutuambia unataka kuingia mbinguni na hii hujatengeneza. Amen. Rispa akakaa akasema ni usiku, hakuondokea, alikaa akingojea Bwana na akimtumainia. Jifunze kufanya vizuri. Jifunze wewe dada, wakati umeambiwa kujenga, amini Bwana, muaminie tu kwa hiyo kiwango, na kama hauna, toa hiyo Bwana amekupa. Wacha nikuambie, wakati Bwana alikuita kwenye kanisa hili, wakati alikuita ulikaa kwenye mwamba, na najua nyinyi ni wazuri sana, kwa sababu kama sio kutoa kwenyu hatungekuwa tumerufu. Amen. Bwana akubariki. Wakati uliingia Grace, wewe mama, EWWK pastor imeanza juu, imeanza kuanzia tuliipata, imetoka huko juu kukuja Friday. Sisi tumejibunia ni kutoka juu, lakini wewe dada ni mzuri, na nimetangulia kusema nyinyi ni wazuri, lakini ujue kwamba wakati uliingia kwenye W, ukaingia kanisa hili, Bwana alikupea rimpepa, alikupatia rimpepa ambaye ilikuwa plain, haina kitu. Na wakati alikupea hii rimpepa, wakati matangazo yanaanza, rimpepa moja ikatolewa. Wakati tulianza ujenzi, sasa usiku unaingia, kulitangazwa kiwango hicho, kwa sababu si kwamba chairman alijua uko nacho, lakini huo ni usiku wako. Na wakati ukapokea hii karatasi, Ukaambia Bwana, nitakuwa nikikutolea. Wewe umekuwa mwema, hata kama haujatonya kufuruliza, lakini umeweka alama. Amen. Na hiyo alama, wakati utakuwa kwenye hatari, Bwana atakukomboa kwa sababu ya hiyo alama. Kwa hivyo usipendange kutokufanya kitu kwa sababu ukiwa mgonjwa. Kuna wakati nilikuwa mgonjwa, mnajua. Na nafikiri Bwana aliangalia, sikuwa nakujanga mikutano ya W, lakini mimi sikuwa nakosa kama wewe kabisa ati mwaka mzima. Nilikuwa naweka alama, nakuja leo, kesho usingizi unanishinda. Na nakwambia nafikiri 2016 wakati nilijikuta kitandani na hali ilikuwa ngumu. In fact sikuwa na maneno ya kusema. Wenye tulikuwa naye walikuwa wanasema wakati hewa inarudi, nasema Jesus. Hiyo ndio neno lilitoa kwangu mpaka Kitale. Hapo kulikuwa na maombi. Lakini nakwambia Bwana akaangalia 2016 Elizabeth ulikuwa anaenda mkutano wa Friday, akakuta nimeweka alama ya 50 bob sadaka, akakuta nilienda safari mbili. Malaika wakasema ainuke kwenye kitanda akajifunza kufanya vizuri. Amen. Hiyo alama ilinitoa kitandani. Alama ya 2016, jifunze kutoa sadaka. Wakati tunasema mama, mchungaji amesema toa sadaka. Wewe mama, tangu tuanze 2010 CAF, 2011 CAF, 2015 CAF, 2016 CAF. Tukisema tuweke hapo vitabu ni alama tunataka. Sasa hii kitabu umepewa, hii mpepa, karatasi ya ujenzi umeweka alama, karatasi ya W uko naye plain, na hata vitabu ikiwekwa hapo huwezi toa. Tunajua unashughulika na umefungika na tunakuamini sana, lakini Jumapili haujatoa. Jumaa nilipita hapo haukunipea 50 bob, lakini wewe unasema tunaenda. Sisi W hatuna shida. Shida ni hii alama. Je, tunafika hapa watu wanatoa. Ukifika praise wanatoa. Ukifika hii kwaya inatoa, inalipa mwalimu. Wewe hauna alama. Na wacha nikwambie, tumefika kwa sadaka, tumefika kwa fungu, tumefika kwa kusomesha Wangila. Wewe hii rimpepa ina makaratasi ngapi wa Ashira? Hiyo 500. By the way, umejibebea. Watakatifu twende, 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 watakatifu twende, twende. Amen. Hii unaimba umebeba, lakini mwisho wa mwaka unapofika, nikwambie hatari hii. Hizi rimpepa, hii kirimpepa unarudisha kwa Bwana. Hii vitabu hapa isikustue. Lakini jambo nataka kukuambia, Bwana amekupa rimpepa, amekupa karatasi uweke alama katika sadaka, katika fungu, katika W, katika kujenga, katika kusomesha. Alama. Sijasema kila siku. Alama. Wewe umeleta hii rimpepa yote umebeba. Mwaka tunaanza W, mwaka ungali mchanga, lakini Disemba hii rimpepa utaweka kwenye safe. Tunaanza 2024, unaendelea. Unajikuta hauna school fees, unaambia Bwana Mungu wangu nitazame. Bwana anaenda anaangalia. Ijumaa ya 2017, Jumaa ya mwisho ulitoa nini? Nikwambie mpendwa, siku ya leo hii tuko kwenye giza. Kaa na Bwana. Hiyo 50 uliyetoa mwezi mmoja itasema jambo juu ya maisha yako, itaongea juu ya his school fees. Rispa akakaa kwenye mwamba. Asubuhi ikafika. Maandiko yasema, sitaki kuwakaisha sana, maandiko yasema na alipokuwa kwenye hii hali, ako peke yake, hana mtu wa kumkaribia, na hata kuwa na wakati wake. Amekaa usiku, ameambia Bwana kaa nami, na Bwana unitazame, Bwana uniangalie, Bwana tazama mimi niko hapa. Bwana asifiwe. Maandiko inasema kwamba na Rispa alipokuwa amekaa hapa, sitaki kusoma, habari zikamfikia mfalme. Rispa hakuondokea hali. Wacha kuondokea hii matoleo ya kanisa. Hata kama una, siuamini Bwana. Jambo hile linalomfurahisha Bwana. Wakati hauna pesa za ujenzi, ambia Bwana wanijua.
Hata mimi kiongozi niliye na kitabu, usipotoa, Bwana anakujua. Lakini usiondokee hali kusema sitatoa. Wakati tunasema tunasomesha Wangila, leta hiyo 50 yako. Bwana unajua hii ndiyo niko naye, na ni usiku sina 500, lakini asubuhi kutapambazuka. Ndio breakthrough yako ipatikane ya 500. Anzia na hii 50 in Jesus name. Anzia na hiyo. Rispa akakaa, hakuondokea hali, hakushuka. Mvua inanyesha, baridi inakuja, upepo unakuja, mili haiongei, haitazami na haisikii. Hali ikawa ngumu. Maandiko yasema mfalme, sasa ni usiku, kumepambazuka. Ni saa 1 asubuhi, ni saa 2 asubuhi. Mfalme anatayarishwa na mke wake. Sasa anatoka kuingia ikulu. Anapokaa kwenye ikulu, wale waliokuwa wamezunguka meza yake, akaisikia hii habari kwamba kuna binti mmoja, Rispa binti Aiya, amekaa kwenye mili, amekaa kwenye wafu, anawachunga tangu siku ya mavuno. Maandiko yasema hata mvua inyeshe, hakukaa chini ya mti, alikaa kwenye mwamba. Hakuna hali ngumu kama ya Rispa, lakini angali anakaa. Na kulipofika saa 3, mfalme akakalia kwenye kiti, akaambiwa Rispa hajatoka kwa sababu ya hawa wafu, kwa sababu ya hawa wapendwa. Maandiko inasema kwamba mfalme akatangaza mafupa ya Sauli, mafupa ya Yonathani na waliotundikwa washukishwe, waletwe, wakazikwe Kushi in Jesus name. Hali hii uliye ndani yake, asubuhi inafika, saa 3 inafika. Jehova anasema mlinitazama sina school fee, mkanitazama na choto. Kwa sababu wakati loan inakuja kukuchukua, sisi tutasikia na tutaona. Lakini wewe endelea kumwomba Mungu, mtumainie, muamini. Saa 3 mbingu zinatangaza loan hii imeisha in Jesus name. Watoto wako wamelipiwa fee in Jesus name. Chakula kimepatikana in Jesus name. Sadaka imepatikana in Jesus name. Pesa za kujenga ziko in Jesus name. Pesa za kusimama na huyo anayekuhitaji ziko in Jesus name. Siku moja tulikuwa kwenye giza, Bwana anaendelea kutusaidia. Twaweza kutoa sadaka na twaweza kusimama na wengine na twaweza kusomesha watoto kwa sababu ni mwaminifu. Nikwambie kwamba sina mate na siwezi jitesa. Amen. Mtu achukuange maji ukisikia haiko sawa. Mimi nikiwa Catholic nilikuwa natoa shilingi 5. Nilikuwa naambia wamama kama shilingi 5 ni sadaka, matoleo ni 20 bob. Na ninaenda naye nikiimba, ninaimba ndio niguze mkono wa Father nipate baraka, kwa sababu Father huwezi msalimia bila kitu, na sina kitu kingine, ni 20 bob. Namsalimia na ninafanya ishara ya msalaba, nimebarikiwa na ninaondoka. Kesho tena 25 na hakikisha niko naye. Nilikuwa naambia wamama kama kuna mashilingi imeandikwa mbinguni ni yangu Elizabeth. Wakati wote nilikuwa Catholic, hakuna noti. Amen. Sikuwa nimetoa noti pastor. 20 bob shilingi 5. Na wakisema tunasaidia mtu shilingi 5, na ninaenda. Na nilikuwa kiongozi wa kijiji. Nilikuwa kila sekta ikitoka Elizabeth. Na sina kitu. But nakimbia na hiyo. Na nasema ukweli, ziliandikwa. Na baada ya Mungu kuangalia 20 bob, kuangalia 5 bob, ndio nimefika hapa. Amen. Mahali siwezi kukuambia. Mimi na Jehova najua. Mfalme akatangaza na kufungua kifungo cha shilingi 5, na kufungua kifungo cha shilingi 20, na kufungua kukosa. Nami ninakupa sasa, unijenge, usimame na mgonjwa, utoe sadaka, utoe fungu kwa kiwango ambacho mimi Bwana nimetangaza ni saa 3. Mfalme akatangaza wafunguliwe na waachiliwe, wapelekwe kwenye kuzikwa. Na nataka kukwambia mchana wa leo, usichukie wakati hatujakufikia. Umekuwa na shida, umekuwa ukitutaka, Umeenda rurashio, umekuwa na chai ya mtoto, umezaa mtoto, umefanyiwa operation. Mama kiongozi hajafika. Amen. Usinichukie. Usinichukie. Na hata usichukie huyo mwingine. Kwa sababu tuna muda mrefu na nitakuja. Kuna graduation ya huyu mtoto umezaa. Kuna harusi ya huyu mtoto umezaa. Kuna kwenda kuwa degree huyu mtoto. Nitakuja. Kwa hivyo wale wameshuka, usisemange he monire ndina thina wakaniacha. Saa hii nitoke nini? Igiumake. Hapana. Usiwachukie. Kwa sababu mfalme alipotangaza akasema mili ile itolewe. Wakati Rispa alishuka, mili ikashukishwa, marafiki wakakuja, jirani wakakuja, walioitanishwa na wewe wakakuja. Mili hii ikawekwa kwenye farasi, kwenye gari za farasi ama ni gari za ng'ombe. Mili hii imewekwa, mifupa imewekwa, marafiki wamekuja, mfalme yako hapa, na sasa tunawapeleka. Nawe unasema Bwana u, marafiki naye wanaimba Bwana u sehemu rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea Bwana u. Haleluya! Hawa ni marafiki sasa, hawa ni watu wa jamii, hawa ni wapendwa katika Yesu, dada katika Yesu, brother in Christ, majirani wako sasa mbele. Na Rispa na ushindi mkubwa katika kuondokea hali. Mfalme ametangaza, mbingu zimesema, watoto wanasoma, watoto wanaenda ng'ambo, watoto wanashughulikiwa, haijalishi wewe ni wa nguo moja, lakini sasa wako hapa wanaimba Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea. Tunatembea na Bwana. Unatembea na Bwana. Hali haijalishi, hii ndoa haijalishi, lakini leo huyu mume ameokoka, huyu mume amemjua Bwana, anakuja na shopping ya box. Unaambia Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Ana shopping ni yako mama, imeingia kwa mpigo, haikuweko box. Kana Bwana, usiondoke hali. Ni leo hakuna box, hata ka shopping bag hakuna, lakini kwa mpigo nimemuona Bwana, nimemtazama. Hali isikuondoe, waseme wasiseme, kaa na Bwana, kaa mahala pale, muombe Bwana, mtumaini katika maombi. Bwana asifiwe. Maandiko yasema, ninapoendelea kumalizia, tunapoangalia mtumishi wetu Ayubu, dada alitangulia, jaribu likakuja la kwanza, watu wake wamekwisha na mali yake imeisha, moto umeshuka, umemaliza watumishi na umemaliza mali, wameungana vituo, wamemaliza watumishi, wamemaliza watu yako. Jaribu la nne, watoto wako wamekwisha. Jambo ambalo ni Ayubu moja kusoma hapo, hatutaki kusoma. Nataka kukuambia usiondokee hali. Hakuna hali iliyokuwa ngumu kama ya Ayubu. Na habari hizi zilipomfikia kama mnenaji wa kwanza, Ayubu alisema, nalitoka tumboni mwa mamangu uchi. Maandiko yasema hakushuka. Usishukange ati unafunga unasema hata walisema naombaombanga na watoto wangu hawasomi. Unasema hata naomba nini? Usiachilie. Kwanza sasa hiyo unawaambia naenda kanisani, wanaona huko na 200, unawaambia napeleka kwa mchungaji. Wanasema hii kumbafu ya namna gani? Hana chakula, hana nguo, na 200 amepeleka kanisani. Ni kujifanya? Hapana, kimbia peleka kwa Bwana. Kwa sababu alisema, akasimama, hakusonga. Huyu mtu wa Mungu hakusonga. Anafurahishwa na hawa watu wa Mungu ambao hawakuwa wakishuka. Kwa sababu Rispa angeshuka aseme, kujeni tuomboleze, nimeondokewa na wanangu, na huu mfalme tutafute kupigana na kulipishana. Hakushuka, alikaa kwenye mwamba.
Huyu ni Ayubu analala, anasema nalizaliwa. Kwa Biblia yangu inasema nalizaliwa na mamangu uchi na nitarudi nikiwa uchi. Ameviondoa, ni Mungu alinipa na ameviondoa. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Hayo ndio maneno ambaye Ayubu aliambia Bwana. Na alisema vimeondolewa, pesa imeondolewa, watoto wameondolewa, ng'ombe imeondolewa, farasi zimeondolewa. Kwa hivyo wewe mpendwa, kile ulichokuwa nacho na kimeondolewa, si kwamba Bwana hawezi kukurudishia na kwamba Bwana hangezuia kisiende. Bwana aliachilia kiende. Si kwamba huyu Mungu anashindwa, hashindwi kamwe. Ayubu anasema vimeondoka. Maandiko inasema Ayubu akalala kifudifudi. Habari hizi baada ya kuambia Bwana, hakukuwa na maombi marefu. Amelala chini, amelala chini, amelala chini. Walioleta habari wameondoka, vitu vimeondoka, watoto wamemwondokea, amelala chini, moyo wake unaugua, lakini hakukubali kushuka chini kwamba Mungu, ni kwa nini umenifanya haya, bali alisema jina la Bwana litukuzwe. Na hapo akiwa chini akaambia Bwana, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayechoma imani yangu. Baba, naomba nisaidie Bwana, nisaidie Baba, sina school fees Baba, nisaidie Baba yangu, wananicheka sina nguo, nisaidie Baba, wananicheka nimesomesha watoto wangu hawana kazi, Baba yangu nisaidie. Uliyejua na ukafahamu. Na in Jesus name muombe na ufunge, mtumainie huyu Bwana, ambie moyo wangu vumilia kwa habari ambazo nimezipata. Amen. Wewe unachukuaje habari hizi wakati zinakufikia? Habari hizi wewe huwa unazichukuaje? Unaendanga kulipisha ama unanyamazia mtu? Wewe ukinyamaza, hii jaribu halitaisha. Mimi nilijifunza kitu moja, nikipatwa na jambo linanilemea lakini hunisumbua, sitaki kunyamazia mtu, kwa sababu unaweza kuwa ukiomba sana, lakini wakati unanyamazia mtu hatima yako haufikii. Nikwambie, kuna habari nilipata mwaka huu ambaye umeisha, na kama kuna habari ambazo zilikuwa za mwisho juu ya maisha yangu kunimaliza nguvu, ni hizi habari. Na nikwambie, niko leo kwa sababu ya yule ninayemuomba, ninayemtumainia, ninayemwamini, na Roho Mtakatifu na hofu ya Bwana. Na ndio niko kwenye hii madhabahu na nikaendelea kwenye huduma. Siku moja last year mwezi wa 10, hizi habari sijawahi ambia, niliambia tu mwenye tulikuwa karibu na yeye, watu kadhaa, lakini Bwana akanisaidia nikanyamaza. Nikwambie hizi habari sikuambia mume wangu na hata watoto wangu sikuambia. Na ashukuriwe Bwana kwa sababu Waithaka huko hapa hajasikia hizi habari, lakini leo atasikia kwa sababu tumekaa usiku hatujashuka, mchana hatukushuka. Mfalme akatangaza kupona, moyo wangu ulipona katika jina la Yesu Kristo. Na ndiposa naisema siku ya leo habari hizi zikawa kwamba ilikuwa, mnajua wakati binti yangu aliniacha na haikuwa rahisi, na nikakaa na mkaomba. Hakika wapendwa waliomba, kanisa liliomba, marafiki waliomba, wakanitia nguvu na nikasimama na nikakuja kanisani nikashuhudia na nikaendelea katika safari ya kuambia Bwana, umetangaza nimepona, na kwa sababu ulinifanya haya haukujuta Bwana. Lakini mwezi wa 10 kumalizika hivi, in fact huyu binti tarehe 10 wakati ya men, siku ya men, huwa ana turn 1 year. So last year alikuwa ana turn 3 years tarehe 10 wakati ya men hapa. Na in fact wakati miaka 2 imeisha, hiyo siku ingefika nilikuwa nachukia ibada, but this time round nilifurahia ibada. Nilisikia kufurahi niliposikia vile Mungu anatumia ndugu yetu mwenye alihubiri. Lakini kukaa mwisho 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 wa mwezi wa 11 habari zikakuja. Tumekaa na mtu, tumefurahi, habari ni nzuri. Unajua Wakati mnaongea, naenda kumalizia. Wakati mnaongea huwa unafurahia. Ghafla huyu mtu akaniambia, nikwambie nisikuambie? Nikamwambia niambie, kwani iko nini? Amen. Akaniambia hope hautavunjika moyo. Nikamwambia hapana, nivunjike kwa nini? Sasa nilikuwa nafikiri ni habari zile za kawaida, za maongeo ya kawaida. Isemekane mahali usiku ile tulienda huko uliweka nyama nyingi kwa sahani. Hasa nikafikiria ni mambo kama hiyo. Jamani, ikakuja ikasema, wacha nikwambie Mama Jane, wametuambia jihadharini na Mama Jane, jihadharini na huyu dada. Kwa sababu gani? Kwa sababu alimtoa mtoto wake kafara, alipeana sadaka. Amen. Nimepona katika jina la Yesu Kristo. Nalikuwa gizani peke yangu. Habari hizi zikanifikia na ikawa ngumu pastor, haikuwa rahisi. Na imagine hata sikuja kuambia pastor, Bwana ameniokoa na Bwana amekuwa mwema, amemtoa kafara na amemtoa sadaka. Jihadharini na yeye, msituletee mapepo. Amen. Haleluya. Na ilikuwa kitu saa 9 hivi jioni, ikawa ngumu. Nakwambia hata watoto wangu hawajui. Ilipofika jioni sikukula kidogo, nikataka kushuka, sikuwa kama rispa. Nikasikia ai, pastor akahubiri Jumapili, majeraha yakarudi upya, yakajeruhiwa, yakamwagika damu. Nikanyamaza, sitaonyesha watoto machozi. Mume wangu ako nyumbani, nikiwaangalia uchungu huko ndani ya moyo wangu, naambia moyo wangu, vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto yanayechoma imani yangu Baba. Haleluya. Na nilipokaa nikasema, Mungu, huyu alikuwa binti yangu, rafiki yangu, niliyempenda, niliyemtegemea, niliyemngojea kwa mashauri. Hakika alikuwa mtu wa karibu. Na sasa mimi nimempeana, mimi nimemtoa. Kukafika usiku tukalala, lakini kufika saa 6 nikashindwa. Nikaamuka, nikaenda sitting room, nikakaa, siasi stima, siasi TV. Na kwa sababu saa zingine kuna kitu inanishikanga, nasikia kushindwa kupumua. Ninatoka, ninakaa. Sasa Baba Jane akafikiria ni ile hali. Nikakaa saa 6, saa 7, saa 8 nikalia. Nikalia lisalio mpaka saa 9. Naye Baba Jane anajua mimi huwa nalia. Kajua dada ameingia kwenye kilindi cha maombi. Kesho nikitoka na tractor ni kuitwa kuitwa, hii kazi nitaiweka kwa diary, taimalizia kesho. Kajua sisi tunabarikiwa. Akajua huyu mama anapolia watoto wetu hakuna itafungwa. Kama wakiingia kwenye shule anapata kibali, Waithaka akitaka kazi inapatikana, hawa warembo watakaa vizuri. Akafikiria ninaomba, lakini naomboleza. Na kulipofika asubuhi, Mama Jane ulitoa mtoto ukampea, na shetani ananiambia. Nikafunga milango, sikutoka. Baada ya kumaliza kazi, in fact sikutoka kwa gate. Nakumbuka hiyo siku ilikuwa Friday, nikapigia madhe simu. Madhe hajui. Nikamwambia nimeshikwa na shughuli, endeleeni na ushirika. Moyo umeinama. Lakini nikaambia moyo, kwa nini? Ilipofika saa 6 hivi nimenyamaza. Bwana akaninenea, akaniambia, wewe mama, kumbuka tangu nikufanya hili jambo ni miaka 3 sasa imeisha, ni takriban ya miaka 3 sijakosa kukufanya ambacho nilikuwa nataka ukue. Amen. Akaniambia kwa huduma yangu nimekuweka. Nikashukuru Bwana. Watoto wako nimewashughulikia. Mume wako amekuja retire na sasa nimembariki zaidi ya vile alikuwa kazini. Amen. Bwana nikumbusha. Bwana akanikumbusha. Baada ya mimi kutoa huyu mtoto, sijuti kwa nini nilikufanya, kwa sababu nina mambo mengi ambaye nimekuwekea na nitakuinua tena mbele ya adui wanayejua wewe una mapepo. Amen. Kidogo nikasema, why? Kwa nini niomboleze? Na mtoto alitawaliwa na Bwana na hakujuta kunifanya hivyo. Na nilikuwa nimeokoka, nilikuwa nimeomba. Na ndio nakwambia si ati Mungu anaweza shindwa. Hangeshindwa kuokoa Jane, angemuokoa. But ilikuwa ifanyike hivyo.
Na hizi habari zilipokuja nalizipokea kwa uchungu, lakini nalirudi habari hizi nikazipokea kwa furaha, nikaambia Bwana amen. Nilipokuwa nimekaa chini nikakumbuka, napenda nyimbo za Zaburi, nikasema shetani hautaniongelesha tena, na wapendwa waliosema moyo wangu ukawapende, nitapokuwa na hitaji nitawaalika, na wakikuwa na hitaji nitasimama nao. Nami nikainuka nikaambia Bwana, mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie e Bwana. Amen. Kaambia Bwana mbele naendelea, kwa uongozi wa wamama naendelea. Nilifanya dhambi kutokwenda Friday, katika kutenga najenga kanisa hili, nitakuwa nikiimba. Watoto wangu Bwana utawabariki, wataenda ngambo in Jesus name. Na nikwambie, wacha nikwambie Bwana, juzi Jumatano, Wednesday, huyu Mungu ambaye anaonekana kaona kwamba nilipeana mtoto. Kuna siku niliambia wamama wakati election ilikuja, natamani kujua Mungu wa Rachel na lazima tukutane na yeye. Na juzi Jumatano kukawa na jambo kwamba taifa linataka kuombewa. Amini usiamini, nilikuwa State House. Amen. Sema State House. Huyu mtu wa kupeana watoto kwa mapepo, huyu Mungu ambaye aliniambia mbele ninaendelea. Habari zikatokea. Kamau alikuwa Nairobi, akapigiwa simu akiwa na kijana mwingine, wakiwa na student wa Kenyatta. Akaambiwa, Kamau John, leo Rachel Ruto anawataka State House, mwende mpange habari za maombi zitakuwa Tuesday. Hallelujah. Kamau akaenda kwenye State House, akakula pamoja na Rachel Ruto na watoto wengine. Huyu Mungu aliyetua mwana wangu hajazuia Kamau kuingia State House hata kama hana kazi. Usiondokee hali, kaa ndani yake. Habari hizi umezipata aje? Walisema mimi sijaokoka, sina roho, ni mlevi, ni kahaba, hajui maneno, hajui Biblia, hajui kuomba, hajui kutoa. Usiondokee in Jesus name. Sema ni mimi, ni mimi kiongozi wa wamama. Umekuja, haujakuja, hujatoa sadaka, sina shida, sitaondokea hali. Na hakuna siku nitaambia Bwana nasikia kuinama kwa sababu ya hawa wadada, kwa sababu nitakaposhuka chini wataniambia ni pamoja. Na ndio nasema wamama ni wazuri, kwa sababu leo imefanikiwa. Ingekuwa ni mimi peke yangu nikiwa mlimani haingefanikiwa. Habari hizi nikazipata hivyo, na ndio leo unaniona niko. Hata kama walisema nimemtoa, lakini nashukuru Bwana kwa sababu ni mtetezi wangu. Hezekia akaletewa habari kwamba utakufa. Hezekia, maandiko yasema alikumbusha Bwana maombi na machozi yake. Maandiko yasema Bwana akatuma huyo Isaia, hata haku amefika kwake, rudi umwambie machozi yako nimeyaona. Amen. Isaia akamwambia hautakufa, utaongezewa miaka. Habari hizi umezipata aje? Tunasema leo alikuwa na mali, ameanza kushuka, amekuisha. Haijalishi hata nikiisha, ninamwabudu Mungu aliye hai, ninamtegemea aliye hai, namtumainia, nina hofu ya Bwana, nina Roho Mtakatifu in Jesus name. Na hapana angalianga watu na kusema wana roho, sio kunena kwa lugha tu. Tungekuwa si roho, wamama wanajua kupigana. Ambia wamama waone vile kupigana. Lakini mnasikianga vita na hawa mama wako in Holy Spirit. Hata matusi wanajua. Hata mimi nikiweka Mungu kidogo, haki mimi Elizabeth hautaniita kiongozi tena. But habari hizi umezipataje? Mwamini Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninapomalizia nataka kukuambia kwamba hatari ya kuondokea Bwana, hatari ya kutegemea maombi ya wengine. Usiondokee, hali ni yako. Umetutuma tuombe, lakini wewe kaa hapo. Hapana sema hey mchungaji niombee. Na wewe unaenda Kitale. Unasema hata wakati nilikuwa naumwa na tumbo nilipigia mchungaji simu, na ni vizuri kumpigia, na akaniombea. Pambana na hii hali kwanza pamoja na mchungaji. Kuna watu hapa wakiomba leo mpaka Jumatano, wamama, hii ni ya wamama, wazee wanakuwa very busy, na tunawakabidhi mbele za Bwana, tunawaweka, tunawainua, tunawazingira. Hata Baba Jane unamwona hivi ni mtu wa nguvu. I tell you the truth, Huyo mzee siwezi kubali, si amekuja retire. Hakuna siku mtamuona akiwa na shida unless niondoke kwa Bwana, na siwezi ondoka, bali tunaenda by the end of the day tuko Karen in Jesus name. Nikujange na ndege ibada kwa sababu hii kanisa siwezi toka. Amen. Sasa hatari ya kutegemea huyu mchungaji, ni mchungaji ana nguvu kama vile ameomba, na haya madhabahu, na hatari ya kutokujiombeanga, hatari ya kutokutoa, hatari ya kutokujiuliza, kujiita kama mkutano. Nataka habari za Luti. Habari za Luti utasoma wewe mwenyewe. Habari za Luti. Wakati Luti alikuwa akitembea na Ibrahimu, maandiko inasema aje? Abrahamu alikuwa akienda, akafika Betheli, akajenga madhabahu. Akafika Sheba. Kwa ufupi, anageuka, anaomba. Anasimama, anaomba. Lakini Luti anafurahia uwepo wa Abrahamu, anatajirika, anapata kondoo, anapata pesa, farashi ndio hawa. Mtu wa Mungu Luti, mtoto wa ndugu Abrahamu, ni tajiri kweli. Amen. Katika maombi ya Abrahamu, katika uwepo wa madhabahu ya Abrahamu. Je, ulisikia mahali Abrahamu aliingia na Loti? Abrahamu alikuwa akienda peke yake, naye Luti anamfuata. Usiondokee hali ya maombi. Lakini nataka kukuambia, wakati Ibrahimu alisikia Luti amechukuliwa, anaenda kwa ufupi, Ibrahimu tena akarudi, akaomba, Luti akarejeshewa. Amen. Wewe ambaye uko hapa, maombi ya Sunday unaondoka. Bwana amekupea kitu, unaondoka. Na imagine madhabahu ni ya nguvu. Hata mimi nimekuja hapa nimekuambia nilikuwa natoa 5 bob na 20. Lakini sasa Bwana amenifikisha kiwango. Ni haya madhabahu na huyu mchungaji. Na ndio nasema hata wewe ukikuja hapa haukuwa vile ulikuwa. Na wacha nikwambie Kenya inafanyanga ufaulu. Hata kama haukuji ushirika wa Jumatano, hata kama hautatoa leo, Jumatatu unauza. Jumatatu unakula kuku. Jumatatu nyama iko kwako. Jumatatu ngiri inapatikana ya kwenda shopping. Amen. Na Bwana hawezi kukupunguzia kwa sababu ya haya madhabahu na nguvu za huyu mchungaji. Kama vile Luti alitembea na Abrahamu, katika hizo nguvu akatajirika, akapata mali. Na hii madhabahu ni mzuri kwa sababu hakuna siku tutapungukiwa. Kwa sababu wakati mchungaji anakaa anasema, Mungu kumbuka watu wangu, ina touch kila mtu, anayeomba, asiyetoa, anayefanya. Lakini nikuambie kumalizia, haleluya, kumalizia kwa Luti. Haleluya. Wakati hali ilikuwa ngumu, Luti hajui kwenda kwa madhabahu, hajui kujiombea. Huyu Luti akasimama akasema, sasa malaika wamekuja, Bwana anakuja kuangamisha mji. Bwana akakumbuka maombi ya Abrahamu akamwokoa. Kwa sababu hajui kwenda kwa Bwana, ageuke ambie Bwana nikumbuke. Yeye anatoka nje kuambia hawa malaika, hawa watu wachaneni, wacheni hii mambo, wacheni hawa watu ni watu wangu, hawa ni watu wangu. Wacha nikwambie, Luti aliyekuwa na ng'ombe, aliyekuwa na mbuzi, aliyekuwa na mali, alimalizia kushikwa mkono. Amen. Hana maombi, hana sadaka ambazo zitamtetea, hana kitu. Tukiangalia kwenye full scope ya ujenzi, hana sadaka, hana W, hana kusomesha, hana fungu, hana. Na nakwambia usifuatanishe, but jaribu. Hata mimi nilifanya hivyo, Mungu amenifundisha juzi kutoa fungu. Nakwambia kuna hatari. Mtu aliyekuwa navyo akashikwa mkono. Mtu alikuwa na ng'ombe na kondoo na bibi na watoto, akashikwa mkono, akatolewa mlango wa nyuma. Haleluya. Akatolewa, hana kitu, akakimbishwa na kidogo mpaka bibi, na kumalizia mambo ikafanyika mabaya. Ni kwa sababu ya kutegemea. Wewe hauombangi, lakini Bwana ni mzuri. Tegemea haya madhabahu, lakini jifunze kukimbianga na kuweka alama. Jifunze hata kwako, kama vile mnenaji alisema, ingia kwako, ambia Bwana. Lakini starehe hizi tuko, hata mimi niko kwa comfort zone. Wakati hii mambo imekuwa ati ya kuhubiri, hilo juma limenisumbua sana. Naenda kuomba, tumbo inafanya hwa.
Naachana na maombi. Amen. Lakini haya madhabahu yamefanya leo namalizia in Jesus name. Na mimi ni mhubiri na nimehubiri na kilele cha wamama kimefika in Jesus name. Hatari ya kutokumwamini Bwana, kumtumainia, kuomba, kusikianga matangazo. Kuna watu wanasoma hii message ya simu hajawahi ona. Na washira msichoke kutuma Diana. Kuna mtu anasoma nyonire ka message akiuga atiriri, Jumapili tuende na mia. Ni ukonire? Niliona. Haya. Uwepo wa Bwana. Unaenda hivi unakuta mzee anaacha 1000 na anachanga 200. Amen. Siku hiyo unajua sitatoa kitu. Haya mama King'ori, anza kupima nguo. Bwana amekuja na hawezi baki na deni, atalipa. Ni uwepo na hii maombi. Na unasema Bwana wetu ni mkubwa. Na ni vizuri kusema, lakini wewe hauombangi, hautoangi. Lakini haya madhabahu nikwambia siku ya leo, ongeanga mambo mazuri kwa haya madhabahu, kwa sababu ndio imefanya unakaa kwa comfort zone, hauombi, hautoi, hautaki kujua hii matangazo, but wewe starehe. Na Bwana ashukuriwa haya madhabahu. Nakwambia through experience, nimeenda mbali na nimetoka mbali. Watoto wangu wanaenda mbali, mume wangu anaenda mbali. Na nimekwambia by the way naweza malizia Karen in Jesus name. Amen. Kwa sababu Bwana ni mwaminifu. Rispa akakaa, hakushuka. Wakati alishuka, watu wakamwangalia, wakasema, jifunze kuomba. Jambo nataka kukuambia leo ni kama vile alinena kwamba mngojee Bwana, jifunze kuomba, jifunze kumtumainia, jifunze kusimama na kile unaweza. Si lazima ufanye kila siku, lakini jaribu. Hata sisi ni kujitolea, si kwamba tuko free free. Si nimekuambia nina ndugu wa ajabu, na kwanza si wa kanisa hili, ni katika maombi nimepata kibali. Si ati ni kumtawala useme murumera kwa gatengera ati tondu ni mutungu hota ku. Hapana, hapana, sio weight, hapana, si uzito. Hii uzito akichukua Bwana kwanza ni mjeshi, anagonganga paka inaenda juu ikirudi chini, haiko. Kwa hivyo si hivyo, ni kumwamini na kumtumainia na kumngojea. Na Bwana ni rafiki yangu na nina hofu ya Bwana. Either uongee usiongee, mimi niko na Bwana na nimeshuhudia mambo ambayo nitenda. Na mimi na Bwana tumeshikana hivi. Hata ukikuja ulete power saw, tumeshikana. Kwa sababu hawa watoto wananigojea. Huyu mzee, jamii, kuna walevi kwetu na bado wataokoka in Jesus name. Hata useme hawajaokoka, najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwao. Amen.